And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, after saying that, we are going back to comedy, and this guy is the most talented guy I've ever met. This is an engineer, pure engineer. Amegraduate baada ya kupata hivyo vyote akasema mimi nilizaliwa mchekeshaji na ninarudi kuja kuchekesha Tanzania. Show your love for my man, Optalema! Let go. Let go. Show it, my man. Do it.
Down so cute, and they down so cute. All my people they go down so cute. Boss man, you go down so cute. When the bed do they enter body, enter body. All the girls them go shake their body, they go shake their body.
Asante sana DJ. Asante sana. DJ, asante. Habari yenu? Wazima? Ya. Kuna hawa watu wa Mungu amekunionyesha kwamba wewe ndiye mke wa ndoto zangu. Sijawahi kuwaelewa kimsingi. Mungu amekufanyaje? Yaani bro, umekosa mistari yote ukaamua kumsingizia Mungu eh? Kuwa akikuacha uanze umsakizie kesi Mungu kuwa Mungu ulinichagulia mtu gani huyu? Mbona mtu mwenyewe hata hatuendani sijui nini. Hapana, Mungu atakwambia hapana bana, mimi sikukuchagulia, ni wewe ulijichagulia. Kwa sababu Mungu mapenzi ya binadamu yashamshinda. Na ndio maana alisema bana, nyie tafutaneni huko, pendaneni huko, mimi nitakuja kubariki tu. Ndio nikwambie Mungu mapenzi ya binadamu yalimvuruga. Na ndio maana alivyomtuma Yesu alimwambia kijana, nenda huko kafanye yote ile ili swala la mapenzi ili achana nalo kabisa. Hivi wewe unadhani Yesu angekuwa na mpenzi angetuokoa? Unacheza na mapenzi nini? Wewe unaanzaje kumwambia mke wako, mama, naenda jangwani kufunga siku 40? Eti jangwani. Mission nyingine hiyo. Juzi Yerusalemu, mara Bethlehem, sasa hivi jangwani. Nimechoka, nimechoka, nimechoka mimi na hizi mission nimechoka. Sasa hivi tunaenda wote. Eti naenda jangwani kufunga siku 40. Kwa sababu siku hizi nasikia eti unafufua, unafufua, unafufua wanawake tu huko kwenye mission zako eh. Unaenda kwenye mikutano unawalisha watu bure. Nyumbani watu hata jero. Yesu na ustaarabu wake ambao alikuwa anatumia maneno ya Biblia. Mke wangu, imeandikwa, mke mwema huheshimu na kumsikiliza mume wake. Huheshimu na kumsikiliza mume wake. Wewe unanisikiliza? Wewe unanisikiliza mimi? Unanisikiliza? Ila kweli wewe unaweza kunisikiliza mimi? Unawasikiliza masupasta wenzako huko kina Maria Magdalena? He. Umetembea juu ya maji, nani asiyekujua Yerusalemu hii superstar wewe? Alafu ila ukuwa hivi. Ukuwa hivi Yesu, ukuwa hivi kipindi tunakutana wewe ukuwa hivi Yesu, ukuwa hivi. Umejulikana tu kidogo nashangaa Maria Magdalena, Maria Magdalena. Wadada, wadada. Kwanza yule Magdalena yule anafanya nini? Mbona mimi sielewi anafanya nini? Kwa sababu mimi nashangaa mtu gani uniheshimu, uniheshimu. Mtu gani umheshimu mke wa bosi wako? Kwa sababu mke wa bosi wako ni bosi wako. Sasa nashangaa niheshimu, kumbe ni wewe ndo unampa kichwa. Yesu angeweza kuahirisha hiyo safari kimsingi. Njoo nikwambie, familia nzima ingemdisi Yesu hadi mama yake, mama mkwe. Hivi mwanangu ni mwanaume gani huyu? Mwanaume hana chake, kila kitu cha baba yake. Malao ya baba yangu, nitaenda kwa baba yangu. Eti nyumba ufalme wa baba yangu, nyumba ya baba yangu, we yako utajenga lini? Alikuwa na kazi ya maana kabisa ya useremala, kaacha kaanza mazingaombwe. Haya, tutaona mazingaombwe yatawafikisha wapi. Mazingaombwe kwanza, mazingaombwe yanalipa siku hizi? Sawa, lakini mwanangu, hata kama ni mapenzi, mimi nakushauri huyu mwanaume hapana. Mwanaume anashindia kanzu moja, hata umshauri. Actually, alafu hawa watu wanaosema Mungu amekunipa kuwa wewe ndiye mke, amekunionesha, ni kwa sababu hawana hela.
Tafuta hela, pesa, mchele, fedha, imani. Njoo nikwambie, pesa ni imani. Kipindi Mungu anasema ukiwa na imani unaweza kuhamisha milima na mabonde, alikuwa anaongelea pesa. Njoo nikwambie, Bakhresa kajenga hoteli Zanzibar, kifusi katoa hapa Dar. Huko sio kuhamisha milima na mabonde? Eh? Huko sio kuhamisha milima na mabonde. Umekaa zako hapo, mtu anakuja anakupigia makelele, piga makelele, piga makelele. Unawapigia polisi. I say, weka huyo ndani wiki nzima. Hujafukuza mapepo? Eh? Hujafukuza mapepo? Tafuta pesa. Pesa ni kitu kizuri bana. Ya, tafuta pesa. Njoo nikwambie. Mimi unajua hizi hela bana, msubiri bana nikimaliza hizi zinapoteza material unajua. Tafuta hela. Anyway. Njoo nikwambie, pesa ni kitu kizuri. Kwa nini? Wewe unakaa hapo unalalamika tu kila siku. Oh, wanawake wanapenda hela, wanawake wanapenda hela. Huna hela. Wewe ushaona mtu mwenye hela analalamika wanawake wanapenda hela? Hamna. Eti tajiri analalamika wanawake wanapenda hela. Njoo nikwambie, wewe ushaona eti Mo Dangote, nani Bakhresa na mimi eti tunalalamika eti wanawake wanapenda hela? Hamna kitu kama hicho, hamna, hamna. Actually, naomba niwaambie tu kitu, kwa wanawake sio kuwa wanapenda hela. Hapana. You are very wrong. Wanawake hawapendi umaskini. Hey, kitu ambacho kila mtu hapendi, poverty, janga la taifa, adui wa taifa, kila mtu hapendi umaskini. Everybody hates poverty, even poor people hate poverty. Sasa wewe unataka akupendee nini eh? Utamlisha nini? Unataka umpe na kupenda? Utamlisha na kupenda eh? Utamlisha na kupenda? Au unataka umtie mahasira yako, mahasira ya njaa. Ujala njaa inakuuma. Hivi msha notice ukiwa ujala huwa una hasira hasira tu zisizokuwa na msingi. Hasira zinakusumbua, njaa inakuuma, ujala mchana. Wewe unadhani kwa nini watu wanafunga? Unadhani watu wanafunga ili wawe watakatifu sijui nini? Hapana, wanafunga ili wapate njaa, iwape hasira ya kudili na shetani. Ndio maana kipindi kile cha mfungo wa Waislamu wanasali swala tano zote usiku wa manane anaamka, Allahu Akbar, shetani inakuwa. Wakristo ndo moto moto, na njaa inawapa nguvu. Wewe unadhani ukiwa umeshiba una nguvu ya kumkemea shetani? Basi umekula zako vyakula vya bei, umekaa umerelax, hata likija pepo unakemea umerelax, hutaki shida. Pepo we toka basi. Pepo acha bana, watu tunataka tu pepo kwani wewe unataka shilingi ngapi iondoke? Kwani wewe unataka shilingi ngapi? Pepo linatoka. Tafuta hela, hela ni kitu kizuri. Njoo nikwambie. Ukweli kabisa huu unasema mimi kama nina girlfriend mzuri, ninamlipia tiketi za regular kule. Akaja mtu wa VVIP hapa. Watu akamchukua. Unadhani nitalalamika? Hamna, siwezi kulalamika. Nitakaa chini, nitatafakari, nitasema yeah, she deserves this. Yeah, this guy deserves this bana eh. Hey, ana hela, amehangaika. Mimi nilikuwa nimeonewa huruma tu. Yeah, actually unapaswa ufurahi kwa sababu mwenzako ameenda kuwa na maisha mazuri. Kwani wewe mpendei mpenzi wako mambo mazuri bana eh? Ameenda kurelax, acha aende. Na unakuwa inspired, unasema na mimi hebu unasema na mimi nitafute hela niwafundishe vijana wengine nilichofundishwa leo. Alafu kama huna hela, unajua zikija hela tu material sijui inakuaje? Nimewambia punguzeni. Mwisho nikimaliza ukijisikia utakuja, ila sasa hivi tulia kwanza, eh? Mnanipotezea mambo bana. Nilikuwa wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa kwenye hela. Unajua hii ni hela hela tu. Pesa ni kitu kizuri unajua ukiongelea. Nilikuwa nimesema kuwa nitakuachia mpenzi wangu. Hamna, sio kweli. Ukiwa na hela kweli najua hapa si mchezo. Ya. Unajua ukiwa na hela ni kitu kizuri. Kwa sababu ukiwa na hela unakuwa na confidence za ajabu.
Unaweza kumfata mwanamke yoyote ukaongea naye kitu chochote unachojisikia. Yaani unakuwa unaongea hadi mwanamke anasema, hivi huyu kijana ni nani? Ana nini? Kwa sababu unakuwa unajihisi kama una Mwarabu fight hapa nyuma. Anakulinda. Ila ukiwa huna hela, shida tupu, insecurities kibao. Hata sehemu yenyewe ya kwenda kuna nini, kila sehemu nzuri unayoiona unasema pale itakuwa bei pale. Pale hapana. Hata msichana ukimuona mzuri unaogopa hata kumfuata, unajiuliza maswali ya kijinga kichwani. Ah, yule itakuwa kumsalimia unamlipa yule. Alafu ukiwa, alafu sijui inakuwaje, ukiwa huna hela lazima mwanamke akuombe hela. Yaani huwa wanatest, wanajua huyu mjinga hana hela huyu, hebu ni mjinga. Ila kama una hela hata kuomba wapi? Kama una hela kwanza anaogopa kuomba. Anajua naweza nikamuomba hela akaniona omba omba nikakosa hela. Kwa sababu anajua zipo. Hata mkiwa mnaongea na simu, mtu mwenye hela unakuwa na confidence ya kuongea na mpenzi wako, unamuuliza umekula? Mtu asiyekuwa na hela akuulize umekula saa ngapi? Mtu mwenye hela, halo. Vipi baby, mzima? Mzima. Ah, unafanya nini? Ah, nipo nipo tu. Nipo nipo tu. Mtu anajua exactly huyu kuna mtu kuna shida, labda ana njaa au nini, anauliza umekula? Hapana baby, sijala, yani na njaa. Wewe ujala sahihi, saa 9 hii ujala. Unatafuta mahalsas, mwisho upate mahalsas. Uniletee kama shida ni hela si useme. Kama shida ni hela si useme. Ah, nakutumia 100,000 sasa hivi, nenda kanunue chakula. Ule. Safi, safi. Kata simu, mwanamke anasema, ah, this guy is caring. Haya sasa. Mbwa hizi zisizokuwa na hela. Kwanza huwa hana hata dakika zenyewe za kupiga hana, unasikia? Oh, kuna mwenye dakika za Voda hapo? Kuna mwenye dakika za Voda hapo nipige mara moja. Ah, oh, chukua hii ila usitumie dakika nyingi. Poa poa. Haya, ameshika simu. Alo, maneno mengi kibao. Hello baby, niambie mama la mama, mke. Yeah, my wife. Mwanamke ameona namba mpya. Jamani, we nani? Ah, kwani nani huwa anakuita mke? Kuna mtu mwingine, ah, yani ni wewe, yani wewe. Ah, basi niambie, vipi? Unafanya nini? Ah, nipo nipo tu. Mtu alishakwambia nipo nipo tu, we bado unaendelea kuendelea na maneno. Utakuwaje kuwaje hapo tu hapo? Huwezi ukawepo kawepo tu, lazima kuna kitu unafanya. Ah, sasa msichana anaona huyu mjinga huyu hajanielewa, hebu nimwambie tu kuwa sijala. Ah, mimi nipo nipo tu hapa, njaa inaniuma, yani sijala. Ah, hapo sasa. Ah, okay. Ah, pole. Sasa na yeye anaanza kuwepo kuwepo tu. Ah, na mimi nipo nipo tu hapa. Ah, naangalia. Thank you so much. That was my time.
Ó di wọ̀rọ̀ǹkọ̀tọ̀.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.